Kila siku.
Bwana, dakika 90 zilikuwaje leo upande wako?
Dakika 90 ilikuwa ni ngumu, lakini mchezo ulikuwa ni mzuri pia. Wachezaji wetu wameonyesha kabisa kwamba sisi kweli tuna cream ile Afrika, wachezaji wazuri wa Afrika tunao sisi na tumeonyesha ukubwa. Hawa si wapinzani, sio wabaya, lakini leo wameonyesha kabisa wamekutana, wamepwaya kutoka wamekutana na wachezaji wakubwa zaidi yao.
Bwana, leo Prince Dube anaingia mara tatu nyavuni. Hii ni nini? Ndio maana ya kufunguliwa kwa Prince Dube Mpumelelo?
Ndio maana wewe nikasema mwanzo kwamba uongozi wangu umefanya maamuzi sahihi sana kutoka kwenye uwanja wa Chamazi na kuja hapa KMC, sababu kama mnakumbuka vizuri uwanja wa KMC ulikuwa ni wa Chamazi ulikuwa ni changamoto sana kwa Prince, kwa sababu alikuwa alishafanya kazi pale, na hivyo kuhamia upande wa pili kwetu sisi mambo yakawa magumu, lakini leo umemwona mechi ya kwanza anatabasamu, yule ambaye alikuwa anawafunga watu akiwa anacheka ndio huyu leo amekuja, na kwa hiyo tunasema mwanzo ni mzuri na sisi ndio ligi tumeianza kwa sasa.
Unamzungumziaje Kibwana Shomari ambaye leo hii baada ya muda mrefu kuto kumuona uwanjani ameanza na ametoka na assist?
Kama mnavyoona kwa kweli Kibwana Shomari tumemzoea kipindi anakuja Yanga Afrika kwa anacheza upande wa kulia, nikimaanisha namba 2, lakini leo amecheza upande wa kushoto namba 3 na amefanya vizuri zaidi. Kibwana ni mchezaji mzuri sana. Isipokuwa tu alikosa labda kuaminiwa na kocha ambaye alipita. Lakini kocha huyu Mjerumani Machine ameamua kufanya rotation na wachezaji, anataka kugundua kila kitu kutoka kwa wachezaji. Kwa hiyo tuambie tu mashabiki tuwe wavumilivu na haya mabadiliko ambayo yanatokea. Anaweza kashangaa siku Diarra akacheza namba 8 na tusishtuke. Kwa hiyo tuwe wavumilivu na tujue kabisa kocha wetu yupo kazini, na Kibwana Shomari ni mchezaji mzuri sana. Hakuna shabiki wa Yanga yote ambaye anakuwa shaka na Kibwana Shomari. Ilikuwa ni swala la muda tu, na muda umefika, tumemuona magoli yanaanzia upande wake, assist zinatoka kwake na magoli mengine amechagiza. Kwa hiyo niseme tu ni mchezaji mzuri.
Gusa achia twende kwa.
Kama kawaida yake, yani unaambiwa hivi Mjerumani ndo amekuja na slogan hapo. Gusa achia tunakwenda kwao, na mmeona kila tukigusa tukiachia tunaenda kwao, tunafunga tunarudi.
Ndio.
Yeah.
Ilibaki kidogo kitumbua kiingie mchanga bana walipopata goli la pili. Hali ilikuwaje pale wakati tunaangalia mchezo? Hali ilikuwaje wakati tunaangalia wakati jamaa wamepata chuma ya pili?
Hamna, mimi mwamuzi alipoongeza dakika chache mimi nimelani sana. Kwa sababu mimi timu yangu naiamini hata kama zingekuwa 3-3 mpaka sasa hivi hapa. Mimi uwezo wa kufunga goli 8 nilikuwa nao hapa. 8. Unasikia una uwezo wa kufunga goli 8.
Bwana, umemtamka Aziz Ki. Aziz Ki Pacome, siku zinakuwa si nzuri kazini kwao, kuna kazi. Hii ni nini?
Hapana, ni mapito madogo madogo. Yaani kila binadamu ana mapito yake.
Aziz Ki mpito umekuwa mrefu sana.
Yaani hapana, mechi ngapi? Kwa sababu sisi toka nyie mmeanza kuhesabu mechi gani tumeanza kupoteza au tumeanza kufanya, kwa sababu Aziz Ki mmemuona leo. Mmemuona vizuri, kafanya vizuri, Pacome mnamuona kila siku. Yaani mimi niseme tu kiukweli, wachezaji mapitio lazima yawapitie. Kwa hiyo hicho kilichowapitia kilikuwa ni kigumu kwao, lakini sasa hivi kila mchezaji umemuona ndani ya uwanja anahamasisha muda wote. Na ndio maana umeona kocha baada ya mechi kuisha, wale ambao waliingia sabu na ambao hawajapata muda wa kucheza, uliona wakianza mazoezi tena. Mpaka sasa bado wapo ndani. Wanafanya bado wamo.
Washatoka bwana.
Ni kama anapokosekana Diarra kunakuwa kuna tatizo. Ni kwa sababu labda magolikipa ambao mnao wengine na Diarra wameachana mbali sana.
Hapana, mimi niseme makipa wote waliopo Yanga Afrika ni wazuri. Sema tu matatizo madogo madogo huwa kila mmoja ana mapungufu yake. Na mtu akifungwa tusiseme kwamba amekosea au hajui. Kuna kipa mmoja hapo kwenye ligi yetu ya Tanzania alienda kuchukua mpira kuna kibendera cha kona akauleta akafungwa. Unakumbuka? Kwa hiyo haya matatizo ni matatizo yapo ya kawaida. Kipa akikosea, kocha anaenda kufanya marekebisho, na imani huyu ambaye amefanya makosa leo akapata goli 2 au mabwana, aenda kufanya, kocha ameyaona yote. Kuna mchezo unaokuja atakuja akiwa vizuri zaidi zaidi ya leo.
So umekubali kawachoma goli la pili. Umekubali goli la pili kawachoma.
Makosa ya kibinadamu, makosa ya kibinadamu. Unajua kipa anakuwa nyuma ya watu kama mnaelewa eh? Kwa hiyo huenda mtu alio mbele kamziba, umeona ikapigwa, ikareflect ikaingia au chochote kinaweza katokea, anza kwa sione. Yeye binadamu pia. Alafu muona jua linazamia huku. Jua linazamia huku, wewe mna muda haoni vizuri huko, goli la huku. KMC uwanja wao ulijenga vibaya, naweza nikasema. Unatakiwa ukae hivi. Uwanja kwa sababu goli la huku liko linakozamia jua. Kwa hiyo yule kule goalkeeper kule juu, jua linakuwa linamchoma. Kwa hiyo kama uwanja ungekaa huku na huku kidogo uende
Na ndio maana nyinyi mawili mmewafungia ukiwa huko.
jua.
Sasa bwana, tunaona taarifa kwamba Djigui Diarra atakosekana kwa wiki 6 kutokana na majeraha, lakini pia Clatous Chama wiki 3 kwa sababu ya majeraha. Pengine hii kwa upande wenu inaweza ikawaathiri kwa kiasi gani katika mechi zijazo?
Yeah, of course kwa kweli utatuasi kwa sababu wachezaji ambao tunawategemea na wachezaji ambao kwenye kikosi cha kwanza. Lakini bado tuna wachezaji wazuri pia ambao wanaweza kuziba nafasi zao, na kama leo umeona matatizo kwa Diarra huenda akawepo asiwepo kwa sababu tumeshinda mechi. Umeona? Nani kwa Chama pia kuna watu wameziba pengo lake. Kwa hiyo mimi na imani tuna wachezaji wazuri sana kuziba mapengo haya, wachezaji ambao wanapata changamoto. Maana tulikuwa na kikosi kikubwa. Maana kikosi kipana ni hiki. Leo kinaweza kikaumia wachezaji 10 au kama hiyo wachezaji au ukawapeleka sehemu au ukawapumzisha au ukasubiri mashindano ya kimataifa na wakati ligi yetu. Kwa sababu sasa hivi tuna kikosi hicho. Tunaweza tukamua hichi kama mashindano ya kimataifa, hichi cha ligi kuu, tunaweza tukafanya hivyo.
Sekeli, bwana, juzi kulikuwa kuna picha zina trend baada ya Dube kufunga goli kule Kongo, picha zikawa zina trend akiwa na mchungaji.
Naam.
Leo tena baada amefunga hat-trick wanasema maombi yamefanya kazi. Tukirejea nyuma, jana pia Ateba picha zake zilivuja baada ya kuwa amefunga magoli mawili kwa yule mchungaji. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ni kweli maombi yamefanya kazi.
Mimi niseme tu kikweli, kama mimi ni wa si pia binadamu kama hao ndugu zangu, maombi kwa kila mmoja ni muhimu sana. Unapopata nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Kumwomba Mwenyezi Mungu si dhambi. Kwa hiyo na kila mmoja ana imani yake. Anaweza akaamua kaenda msikitini, anaweza kaenda kanisani, au akaenda kwa mchungaji, au akaenda kwa shehe akapata maombi. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida kabisa. Kama amefunga magoli kupitia hayo, Mwenyezi Mungu amesimama kwa ajili ya hiyo, ana asiachie hapa. Aendelee kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kumjalia, kwa sababu kuomba hakukatazwi. Yeah.
Mnakwenda sasa Dodoma kwenye uwanja wa Jamhuri, uwanja wa Mecky Maxime.
Vya prison tayari hapa.
Mechi ya Prison alafu baada ya hapo Dodoma.
Sorry, njiani tarehe 22.
Au tunamluka.
Ashafika.
Prison alafu Dodoma.
Okay.
Maandalizi yenu kama mashabiki mnasemaje?
Sisi kwa upande wetu mashabiki wa Yanga Afrika, maandalizi yetu ni mazuri kwa sababu sisi tunapopata ushindi kama huu tunajipanga zaidi kwenda kuanikiza. Yote anapita mbele yetu kwa sasa hivi hatutakubali. Tutamshangilia timu yetu, tutamzomea mpinzani kwa hali na mali dakika zote 90. Hiyo ndio jukumu letu.
Na jana baada ya kushinda waliwaombea dua mbaya, wakasema mkianza muanze na muanze vibaya hapa kwenye uwanja huu. Lakini mmeshinda.
Wao sio Mwenyezi Mungu, umeona Mwenyezi Mungu ana jambo lake, Mwenyezi Mungu ana maombi yake. Mwenyezi Mungu yue, usimwombe kishetani, usimwombee roho mbaya mwenzako. Sawa? Hichi alichofanya kutuombea dua sisi, wao wametuombea roho mbaya, lakini Mwenyezi Mungu hapokei roho mbaya ya mtu. Na wao wanaabudu, wana miungu wanaiabudu. Na ndio maana hawajalala hapa. Hawajalala hapa, leo wamekesha wanatengeneza uwanja, wana miungu yao.
Uwanja huu
Hapa hapa, kwa sababu cheza jana. Baada ya kucheza jana hawajaondoka uwanjani hapa. Wamekesha.
wanafanya
Wanaabudu miungu yao. Mara viungu mani, mwisho wa siku viungu vimeumbua. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na hata nyinyi mnaomba, nyinyi omba viungu nyinyi. Mwenyezi Mungu anafanya anayetoa hukumu. Wewe omba viungu, vunja viungu, njia panda, vunja nazi, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu kama yuko na Prince Dube, hii mtakuwa mnaipata kila siku dozi hii. Na hapa ndio tumeanza.
tumelelo.
Kijana anafunga hapo anacheka. Ndio man of the match, ndio man of the year. Mwaka umeisha ndugu zangu.
Bodaboda imetoka, wanasema bodaboda imetoka garage, Shedrack Boka amerejea.
Ndio.
Umejisikiaje?
Kama mnavyoona mnaona dakika chache zile. Kuna mpira miwili ilipigwa, ile tangulia tuende kwa ndani tunaona kuna mjomba.
Gusa Shedrack.
Uliona ile? Wamechanganyikiwa. Kwa hiyo mimi niwaambie gusa achia.
Ile unasema gusa twende kwako.
Sasa wewe mwenye gusa achia ndio yule Boka. Gusa achia twende kwao. Anakuta. Kwa hiyo niseme tu Boka amerudi dakika chache kapata, lakini tumeona tumefly sisi ambao tunamjua ndio yule yule. Mchezaji katoka majeraha na ana muda mrefu hajacheza, lakini anarudi kuna kiwango kile kile. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama Faridi.
Fadi Musa mmemuona Fadi Musa eh? Yaani mmemuona, yaani kuna sehemu ambayo mna muda mjaona eh? Kina Shoboi mmeona. Yaani ile ile kikweli tu walikosa tu muda wa kuacha, lakini niseme tuambie tu jamani, viongozi wanafanya kazi yao, na ndio maana wachezaji ambao walikuwa nao kwenye msimu uliopita walitaka kuondoka, wamebaki, wamesalia, tunao bado tuna timu nzuri. Timu nzuri sana. Kwa hiyo tuwe tuna imani nayo, na sisi ndo mabingwa wa 24 25 inshallah.
Bana, hongera.
Asante sana.
Sawa bingwa.